Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Sina shaka hujambo popote ulipo unapotutazama kupitia kingamuzi cha Azam namba 470, lakini pia tuko mbashara Tumaini TV online, andika Tumaini_TV na utatupata kwa uzuri popote ulipo ulimwenguni. Mtazamaji mpendwa, kipindi ni Tumaini 33, jarife la Tumaini TV, ikiwa na dhima ya miaka 33 ya utume wake Bwana wetu Yesu Kristo hapa ulimwenguni tangu alipozaliwa kutoka tumbo la mama Bikira Maria baada ya kumwilishwa na baadaye kufufuka kutoka wafu na hatimaye kupaa mbinguni. Miaka 33 na ndio tatu tatu ya Tumaini TV. Mimi ni Gauden Sierra na kualika uwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Pamoja nami ni Areta Leonard Simon kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwake Baba Paul Sabuni Mboje, na kwa niaba yake tuseme kaa nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Karibu sana kwa mara nyingine.
Oh, yes.
Dominika nyingine 11.
Wow.
Yes. Tunazungumza Ekaristi.
Wow.
Ndio. Tuanze kwa sala.
Asante.
Naam.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. 11, 12. 12.
12.
Iliyopita hiyo ndio ilikuwa 11.
Ilikuwa 11. Wow.
Kwa hiyo hapa namba kamili. Mitume wamekamilika. Makabila 12 ya Israeli.
Wow.
Tunazungumza Ekaristi. Na ndio tunahitimisha leo. Sasa maajabu ya Mungu haya kweli. Kwa sababu leo pia kwetu Tanzania ni kilele cha kongamano la 5 la Ekaristi Takatifu kitaifa.
Yes.
Leo pia kiulimwengu ni kilele cha kongamano pia la kiulimwengu kule Quito, Ecuador.
Wow. Na sisi
Dar es Salaam ndio imefanyika.
Na hapa saizi
tunafanya kipindi, tunakamilisha tuseme nini, muktadha wa Ekaristi na Mtakatifu
Maria Faustina.
Sasa nikawa najiuliza, nasema imetokeaje haya yote yakakutana siku moja, tarehe hii ya leo?
Yakakutana siku moja, Kagaumi sijui.
Ndio utajua ukuu wa Yesu wa Ekaristi.
Oh yes.
Na huruma yake.
Hata mimi sijui.
Yani
tuliandaa topic tukasema tutakapoishia ndo hapo hapo, lakini sio zote hizi ziko kwenye diary.
Ndio.
Mazungumzo ya Mtakatifu Maria Faustina kuhusu sakramenti ya Ekaristi Takatifu yako mengi sana. Tumechukua ambazo tukasema baadhi, lakini ukienda kwenye hii diary yako mengi sana.
Sasa hiyo baadhi ambayo uliyachukua, manake kuna mwongozo ulipewa kwamba chukua hiki, chukua hiki, chukua hiki. Itakapofika tarehe 15 mtahitimisha pamoja na kongamano la Ekaristi.
Atukuzwe Mungu milele. Hata mimi sijui imetokeaje. Leo tunamaliza.
Nastaajabia hiyo, yani kwamba unaposema kwamba leo tunahitimisha kuzungumza Ekaristi, lakini pia na huku kuna kilele, tukio kubwa kabisa ambalo limefanyika.
Tumshukuru Mungu kwa hilo. Tunamshukuru Yesu wa huruma, Yesu Ekaristi. Tunamshukuru.
Kwako mtazamaji, tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya baraka hii kubwa. Wakati huu tukishukuru pia kanisa letu ulimwenguni, kiongozi mkuu Baba Mtakatifu Francisco, lakini kwetu Tanzania basi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania chini yake Rais sasa Mwashamu Wolfgang Pisa, askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Lakini asante pia kwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mwashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kukubali pia kongamano hili lifanyikie hapa Dar es Salaam.
Amina.
Muktasari, alafu baada ya hapo Tunaendelea.
tunaendelea. Kaka Gau, hii ni ibada. Ibada ya huruma ya Mungu.
Devotion of Divine Mercy, ambayo Bwana Yesu alimfunulia, alimfundisha, alimwonyesha Mtakatifu Maria Faustina kwa miaka 8. Tangia Februari 22, 1931 mpaka Oktoba 5, 1938, siku ambayo Mtakatifu Maria Faustina aliaga dunia. Ehe, humu ndani kuna mengi ya humu ndani kuna mengi, ibada imejisheheni ya ibada hii ndani ndo hivyo tumeona sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kitubio tutakuja kuona, alafu ndani yake kuna picha ya Yesu wa huruma ambaye Bwana Yesu huyu hapa alipenda kujionyesha hivi kwa Mtakatifu Maria Faustina. Akamwambia nichore kama unavyoniona, na picha hizi zitakuwepo kwanza makanisani, alafu duniani kote. Kila familia ikaribie hii picha ya Yesu wa huruma.
Ndiyo.
Na shauti lazima chini uandike Yesu ninakutumainia. Yaani mimi ninayomiliki hii picha namwambia nini nikimtazama? Yesu yuko hapa. Namwambia Yesu ninakutumainia. Ndo saini ambayo Bwana alitaka iwepo kwenye picha yake. Sawa. Pia Bwana Yesu akamfundisha Mtakatifu Maria Faustina kusali rozari ya huruma ya Mungu. Ehe, Bwana Yesu akamfundisha Mtakatifu Maria Faustina kusali novena ya huruma ya Mungu siku 9, mafungu 9 ya wanadamu mpaka na roho za marehemu walioko toharani siku ya 8 ya novena. Wote watu tunawaleta kwenye hii ibada ya huruma ya Mungu. Pia Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina kwenye kalenda ya liturujia iwekwe sikukuu ya huruma ya Mungu. Jumapili inayofuata, Jumapili baada ya Pasaka.
Ndio, Dominika ya Pasaka.
Ehe, Dominika inayofuata baada ya Pasaka.
Ya, maana tunasherehekea Pasaka, alafu Dominika ya pili.
Dominika ya pili. Kwa hiyo iwe sikukuu ya huruma ya Mungu.
Lakini pia ndio kilele cha Oktava.
Ya, pia akamwambia saa 9 alasiri huruma ilishinda haki.
Okay.
Muda ambao Bwana alikatarwa msalabani. Kwa muda ule tusali njia ya msalaba. Ukikosa njia ya msalaba, ingia kanisani, kamwabudu Yesu, kaabudu sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ukikosa, popote ulipo, sali sala ya huruma. Sawa? Hiyo ndo package ya ibada ya huruma ya Mungu. Pia kwa Bwana Yesu ni huruma kamili na inatosha. Lakini kwa nini sasa analeta tena ibada kipindi chetu hiki? Na hiyo ibada anaiita ibada ya huruma ya Mungu. Alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, kwanza ni kwa ajili ya kuandaa ujio wa pili wa Bwana Yesu aliye mfalme wa huruma. Pili, kuokoa roho zilizoko toharani. Tatu, kuwaongoa wakosefu ambao walishapoteza neema ya kujiombea. Na nne, kuitangaza huruma ya Mungu. Ndo madhumuni ya hii ibada ya huruma ya Mungu. Pia Mtakatifu Maria Faustina anatuambia watakatifu wa mbinguni wanaabudu huruma ya Bwana Mungu, nami ninataka kuiabudu hata sasa hapa ulimwenguni na kueneza ibada hii kwa njia ambayo Mungu anataka kwangu. Ehe, Maria Faustina kwa sababu aliwaona watakatifu wa mbinguni, kuna kipindi alipelekwa mpaka mbinguni. Ehe, aliona na alikuwa anaonyeshwa mbele ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu malaika na watakatifu wanavyomwabudu Mungu. Kuna wakati alisema, jinsi nilivyowaona malaika na watakatifu wanavyomwabudu Mungu, mimi sifai hata kidogo.
Ndiyo.
Namna yangu ya kumwabudu Mungu ni mbaya sana, jinsi alivyoona yeye malaika na watakatifu wanavyomwabudu Mungu. Ehe, kwa hiyo hapo kama Maria Faustina ambaye sisi ni role model wetu tunamtazama, yeye anasema hivyo, sisi je?
Ndio.
Ehe, kwa nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu, kwa maongozi ya Mungu Roho Mtakatifu tutaweza. Lakini kwa kuyasikia haya kwanza ambayo hawa watakatifu wamefunuliwa na Bwana Yesu. Hapa tunamtazama Mtakatifu Maria Faustina. Sawa?
Twende.
Nakumbuka pia ulisema wakati fulani uligusa kwamba kuna roho tisa, roho saba wale, alafu sauti ya roho ilikuwa
Ngoja niiweke sawa.
Iweke vizuri.
Niiweke vizuri. Maria Faustina hiyo siku alikuwa anaabudu.
Ndio.
Anamwabudu Yesu Ekaristi. Alikuwa analia huku anamwabudu Yesu. Akasema mara nikamwona Roho wa Mungu mzuri mno, hakuna chochote ambacho naweza kumlinganisha naye. Anasema yule roho akaja kuniambia, asema Bwana usilie. Maria Faustina anasema nikamuuliza, we ni nani? Akasema mimi ni kati ya roho saba, kati ya malaika wakuu saba wanaomwabudu Mungu usiku na mchana.
Ndiyo.
Wanaomtumikia Mungu usiku na mchana. Maria Faustina anatuambia huyu roho wa Mungu hakuniacha mpaka kesho yake, wakati nipo katika sadaka ya misa takatifu alikuwa pembeni yangu, na tulivyoanza kuimba mtakatifu mtakatifu, anasema sauti yake yule mmoja sauti yake ni kama maelfu ya watu. Nikakuuliza Kakagau, wakiwa wote saba
inakuwaje? Na kama yeye anamsifu Mungu kwa kiwango hicho, kwa nini sisi tukiwa kanisani huwa wakati
kwa kiwango hicho, hatutoi sauti, hatutoi sauti, tumenyamaza. Ehe, Maria Faustina anasema yani huyu roho sauti yake yeye mmoja tu ni kama sauti za watu maelfu. Anasema namna alivyo katika uchaji na upendo wa hali ya juu anavyomwabudu Yesu Ekaristi. Maria Faustina anasema mimi sifai mbele ya Mungu na namna yangu ya kuabudu ni mbaya mno. Ehe. Kwa hiyo hapo tukaja kugundua kuona kuna malaika wakuu saba, kwa sababu yeye alijitambulisha, mimi ni kati ya malaika wakuu saba ninaokaa mbele ya Mungu usiku na mchana kumtumikia. Ehe. Alafu tena nikakwambia nilisoma kwenye kitabu cha Tobiti na Tobia sura ya 12 aya ya 15, wakati Rafaeli anajitambulisha kwa Tobiti na Tobia alisema mimi ni Rafaeli, ni kati ya malaika wakuu saba tunaokaa mbele ya Mungu usiku na mchana kumtumikia. Ndio nikakwambia Kakagau, malaika wakuu wapo saba.
Sawa sawa.
Tumekuja kuona kule kwa kitabu cha Tobiti na Tobia Rafaeli alivyojitambulisha, mimi ni malaika mkuu kati ya malaika wakuu saba ambao tunasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu usiku na mchana kumtumikia. Na huku pia Mtakatifu Maria Faustina, kule Rafaeli alijitambulisha jina, lakini hapa kwa Maria Faustina huyu hakujitambulisha jina. Yes, alisema tu mimi ni malaika mkuu kati ya malaika wakuu saba ambao tunasimama mbele ya Mungu usiku na mchana kumtumikia.
Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka, sisi pia tunaofahamu na kuwataja mara nyingi ni watatu.
Watatu.
Kuna wengine kumbe wapo wakiwa wataji sana, wapo wanafanya shughuli zao.
lakini wako saba,
Na huenda sisi tunapofanya kipindi hapa yupo mmoja na sisi.
Kekekeo.
Wake ya maajabu yanayotokea sio ya kawaida hiyo.
Bwana anajua. Bwana anajua. Huruma yake
ulimwengu mzima leo unaongea Ekaristi, unaimba Ekaristi, Unatabasamu Ekaristi.
Oh, yes. Yes. Tunamtazama Bwana aliyekuwepo pale. Na sisi tunamalizia usiku huu.
Yeah, Ekaristi. Yeah.
Tuone hata tukio moja la wiki iliyopita.
Ndio.
Maria Faustina anasema hivi, leo kulikuwa na ibada ya usiku ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Anasema sikuweza kuhudhuria kwa sababu ya afya yangu dhaifu. Kwa alilala chumbani kwake. Anatuambia lakini kabla ya kusinzia niliungana na masista waliokuwa wanaabudu kanisani. Ehe, anasema kati ya saa 10 na saa 11 alfajiri nikasikia sauti ya Bwana Yesu ikiniambia, ungana na wale wanaoabudu muda huu. Maria Faustina anasema nilitambua kuwa nilikuwa katika roho, kulikuwa na roho kati yao ambayo ilikuwa inaniombea. Wale masista waliokuwa kanisani wanaabudu, mmoja wapo alikuwa anamwombea Mtakatifu Maria Faustina, na hapo Faustina yuko chumbani kwake, lakini Bwana amemwambia ungana na wale wanaoabudu wakati huu.
Alfajiri ya saa 10 na saa 11. Maria Faustina anaungana nao kuabudu, lakini anawaona na kuwasikia. Kuna sista mmojawapo anamwombea. Tupo. Maria Faustina anaendelea, anasema, nilipozama katika sala nilisafirishwa kiroho mpaka kwenye kikanisa kile ambapo nilimwona Bwana Yesu. Katika monstrance iliyowekwa Ekaristi Takatifu niliona uso mtukufu sana wa Bwana Yesu, na akaniambia hivi, uyaonayo kwa uhalisia, roho hizi wao wanaona kwa imani. Ehe, Maria Faustina anamwona Bwana Yesu ndani ya Ekaristi Takatifu, anamwambia hao wenzio wanaona kwa imani. Ehe, Bwana Yesu anasema, na jinsi inavyonifurahisha imani yao kubwa wale wengine. Unaona, ingawa inaonekana kana kwamba hakuna kiashiria cha uhai ndani yangu, katika uhalisia mzima upo katika ukamilifu katika kila hostia, lakini nitatenda ndani ya kila roho, na inapaswa kuwa na imani ya hali ya juu kwangu. Kwa Bwana Yesu anamwambia Mtakatifu Maria Faustina, wewe unaona uhalisia, unaniona ndani ya Ekaristi Takatifu, lakini wenzio wananiona kwa imani. Na Bwana Yesu anamwambia anaipenda imani ya wale wanaomwabudu Bwana Yesu kwa imani. Na Bwana Yesu anamwambia japo wanaona kwa imani, lakini hawaoni hata kiashiria cha uhai, lakini bado wanaamini kwamba mimi Mungu niko hapa katika uhalisia. Bwana Yesu ndo anamwambia Maria Faustina, nafurahishwa na imani yao.
Kwa hiyo wale ambao wanafuata maelekezo haya, maana yake wanaozingatia ibada hii, hata kama hawamuoni kama Faustina, Yesu yuko nao.
Yes, Yesu yupo, na anasema hata kama huoni ishara yoyote ya uhai pale kwenye Ekaristi Takatifu, anasema lakini mimi nipo hapa.
Sasa.
Na anasema nafurahishwa na imani yenu, yani imani ya sisi sasa, ya watu ambao tunaamini uwepo wake, Anasema imani hiyo inamfurahisha.
Ambao tunaamini uwepo wake, japo hatumuoni pale. Sasa.
Ehe. Pia Maria Faustina anatuambia waliokuwa wanaabudu muda ule, mama mkuu wake alikuwepo na masista wengine. Anasema lakini niligundua kuwa sala ya mama mkuu ilitikisa mbingu. Na nilishangilia kuwa kuna roho zenye kumpendeza Mungu namna hii. Unaona Maria Faustina alivyokuwa anagundua. Hapa anagundua kati ya masista wote, anasema sala za mama mkuu zilitikisa mbingu.
Tuwape kila laheri mama wakuu wote wa mashirika ya kitawa Tanzania ambao inawezekana wameshiriki kongamano la Ekaristi na wame hivyo viwango wameitikisa.
leo hii wametikisa mbingu.
Mama wakuu wote hongereni kama mmefikia hivyo viwango ya.
Anaambia sala ya mama mkuu imetikisa mbingu. Anasema lakini niligundua kuwa, Maria Faustina anasema nilishangilia kwa kuwa kuna roho zenye kumpendeza Mungu namna hii. Ehe. Sasa mama mkuu si anasali pale, lakini Maria Faustina anajua sala zake zipo katika kiwango gani. Anasali mwenyewe katika ukimya, lakini Maria Faustina anagundua.
Alafu katika hali ya kawaida Areta, kwenye jumuiya kubwa kama hiyo ya watawa mashirika, yani wakakuchagua wewe ndio uwe mama mkuu, maana yake kuna kitu cha ziada,
Kuna namna unaitikisa mbingu.
Yes, yeah. Kwa hiyo kama wameendelea kupambana na kufikia hiki ambacho Faustina anakieleza, basi Mungu aendelee kuwasaidia wasimamie. Maana pia vita ni kubwa. Shetani naye anafanya shughuli yake. Kwa hiyo mama, tuombeeni na sisi wengine.
Yeah. Kwa hiyo hapo hilo tokeo la mwisho la wiki iliyopita tumeona Bwana Yesu anapenda imani ya watu wanaoabudu na watu wanaoamini Bwana yuko hapa, hata kama hatuoni kiashiria chochote cha uhai, ndivyo anavyosema Bwana.
Hili maana yake linakuja kwetu sisi.
Kwetu sisi sasa. Bwana Bwana anapenda tunavyomwabudu ndani ya Yesu Ekaristi.
Fundisho.
Bwana anapenda imani tunayomwonyesha tukiwa tunamwabudu. Hata kama hatuoni kiashiria cha uhai, lakini tunaamini Bwana Mungu yuko hapa.
Yupo.
Tuendelee na leo.
Kanisa limetuwekea mazingira walau wanasema ukipata hata saa moja tu kila siku ya kukaa mbele ya Ekaristi. Kwa hiyo kumbe ina tija sana.
Imani. Imani.
Yeah.
Imani, imani kaka Gao. Naomba tuendelee.
Okay.
Leo Maria Faustina ametuandalia, anasema hivi: Januari 2, 1938, Maria Faustina anatuambia, leo nilipokuwa najiandaa kwa komunio takatifu, Yesu alidai kwamba niandike zaidi, sio tu juu ya neema anazonijalia mimi, lakini pia juu ya mambo ya nje, na hii ni kwa ajili ya faraja ya roho nyingi. Yaani sio kwamba uandike tu yale ninayokwambia, andika pia na mambo ya nje kwa ajili ya faraja ya roho nyingi. Roho nyingi sisi hao na vizazi vinavyofuata.
Ndio.
Kwa hiyo Maria Faustina katibu. Unaona sasa maana ya katibu?
Ndio.
Utaandika yale ninayokwambia na utaandika na mengine ya nje kwa ajili ya faida ya roho nyingi, sisi na vizazi vinavyofuata.
Na wewe unajua unafanya vitu ambavyo wengine mara nyingi unaweza kuwa unafanya kama Faustina ila hujui.
Kaka Gau, hebu naomba tuendelee.
Hii umeandika wewe. Hii si umeandika.
Ndio. Nimetoa humu.
Unatoa humu.
Yes.
Unafanya.
Kaka Gau, Mungu anajua. Tuendelee. Tuendelee Kaka Gau. Maria Faustina anatuambia.
Na mimi nakuombea ujue.
Asante sana. Asante kaka, asante sana. Maria Faustina anatuambia baada ya usiku ule wa mateso, wakati padri fulani aliingia chumbani kwangu akiwa na Bwana Yesu mkononi mwake.
Ndio.
Anasema upendeleo kama huu ulinijaza kwamba nilihisi kuwa kama kuhani alikuwa amechukua muda kidogo kumleta Yesu kwangu, na angechelewa Yesu angetoka mikononi mwake angekuja kwangu. Maria Faustina alikuwa anaumwa. Amelala usiku, padri akampeleka Yesu Ekaristi chumbani kwa Maria Faustina kumkomnisha. Maria Faustina anasema padri kama angechelewa Yesu angekuja yeye mwenyewe kwa Faustina. Na anaendelea kutuambia baada ya kukomnika, baada ya padri kumkomnisha, Bwana Yesu akaniambia, ikiwa kuhani asingenileta kwako, ningekuja mimi mwenyewe chini ya maumbo haya haya ya mkate. Akamwambia, binti yangu, mateso yako ya usiku huu yalipata neema ya huruma kwa idadi kubwa ya roho. Umeelewa? Maria Faustina isiku alikuwa anaumwa, amelala. Huyu padri akachukua Ekaristi Takatifu kumpelekea chumbani kwake. Maria Faustina akawaza kwamba kwa sababu alikuwa na hamu ya kumpokea Bwana Yesu, akasema kama padri asinge, hapo anawaza asingemleta Yesu wakati huu, basi Bwana angekuja yeye mwenyewe.
Okay.
Alivyokomnishwa, Bwana Yesu akamwambia, ikiwa kama padri asingenileta, ningekuja mimi mwenyewe katika umbo hili hili la mkate.
Okay.
Ehe, na akamwambia, binti yangu, mateso yako ya usiku huu yalipata neema ya huruma kwa idadi kubwa ya roho. Silikwambia wakati fulani Bwana Yesu alimwambia Maria Faustina, hauishi tena kwa ajili yako, bali unaishi kwa ajili ya roho za watu. Na mateso yake yote alikuwa anapata Maria Faustina ya roho na mwili, Bwana alikuwa anamwambia ni kwa ajili ya malipizi ya watu. Hauishi tena kwa ajili yako, bali kwa ajili ya roho za watu. Huu usiku Maria Faustina alikuwa anateseka na umwa kweli kweli. Ehe. Sasa hapa Bwana anamtuliza, anamwambia, binti yangu, mateso yako ya usiku huu yalipata neema ya huruma kwa idadi kubwa ya roho za watu. Sawa.
Maana yake pia tafsiri yake kwa wale ambao pia watakuwa na imani, Kristo pia atakuwa anatenda hivi kwa mfano huu wa Faustina. Maana yake anawatembelea.
Si hapa Maria Faustina amepelekwa Yesu Ekaristi mgonjwa. Si huku sisi Alhamisi na Ijumaa mapadri wanampeleka Yesu kwa wagonjwa. Na unakumbuka wakati fulani Maria Faustina Bwana Yesu alimwambia natamani uende nami kuwatembelea wagonjwa.
Ndio.
Lakini Maria Faustina alisema kwamba kwa yetu sisi hatuendi kwa wagonjwa na Yesu, bali mama wakuu ndo wanaenda na Yesu Ekaristi kwa wagonjwa. Akasema lakini Bwana utafanya njia. Baadaye mama mkuu akamwambia Sister Faustina, utakwenda na Bwana Yesu kwa wagonjwa. Maria Faustina alifurahi sema Bwana kafanya njia, lakini siwezi kutembea hivi hivi mbele ya mfalme.
Ndiyo.
Alibeba mishumaa inayowaka, alifunga mkanda wa chuma kiunoni, na anasema ile siku aliitolea sadaka kwa ajili ya wale wagonjwa. Alisema siwezi kutembea hivi hivi mbele ya mfalme wa wafalme. Ndio nikakwambia kaka Gau, mapadri wanaenda kwa wagonjwa Alhamisi na Ijumaa. Wale wanaowasindikiza wanafanya majitoleo gani kwa ajili ya wale wagonjwa?
Manake si swala tu la kwamba baba paroko anakuja na ekaristi kwa ajili ya mgonjwa na wewe unakurupuka tu. Manake inabidi lazima ujipange, ujiandae.
Jipange. Unafanya tendo gani kwa ajili ya wale wagonjwa? Unafanya, Maria Faustina anasema alibeba mishumaa inayowaka, akajifunga mkanda wa chuma, akafanya matoleo hiyo siku kwa ajili ya wagonjwa. Sisi tunafanya nini kwa ajili ya wagonjwa kama tukimsindikiza Bwana Yesu kwa wagonjwa?
Naamini wasindikizaji
tukasema tuchukue mfano. Yes.
Na mtazamaji mpendwa, Ekaristi Takatifu inatupa raha kweli. Hata kama ulikuwa unaumwa unapona.
Kaka umepona. Hongera.
Nashukuru Mungu. Naam, tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tutaendelea mbele na somo letu. Kumbuke kongamano limehitimishwa lakini Ekaristi Takatifu inaendelea milele na milele.
milele na
Na kauli mbiu ya kongamano kimataifa na kitaifa, udugu katika kuponya ulimwengu.
Wow.
Tumsifu Yesu Kristu.
Watu wengine wanadhani mtoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani mtoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Wanazuia watoto wao wasijiunge nasi.
Naam, Tumaini 33 tumerejea, mtazamaji mpendwa popote ulipo, na tambua kwamba baada ya mazungumzo haya tutafuta nafasi pia ya kujua kile ambacho na wewe ungetamani kukifahamu zaidi kuhusiana na yote yaliyozungumzwa kuhusu ibada ya huruma ya Mungu. Kwa wale ambao watakuwa na maswali kupitia ujumbe wa maandishi na pengine simu ya moja kwa moja, tufanye utaratibu kwa ajili hiyo, au sio?
Yes.
Tuweze kutoa ufafanuzi kuhusiana na hayo. Na kama ambavyo tumezungumza pia inawezekana tukawapata pia mababa ambao pengine mengine wakayatolea ufafanuzi hapa hapa katika Tumaini 33.
Tuendelee. Maria Faustina anaendelea kutoa hadithi, anasema alipelekewa tena Yesu Ekaristi chumbani kwake siku inayofuata. Anasema padri alivyomleta Yesu Ekaristi chumbani kwangu, anasema niliona mwanga mkali unatoka katika hostia takatifu. Mwanga unatoka kwenye ile Ekaristi.
Ndiyo.
Anasema ule mwanga ulikuja ukagonga katika moyo wangu.
Nikajazwa moto mkuu wa mapendo kwa Yesu, na Yesu alikuwa ananijulisha kwamba ninapaswa kujibu msukumo wa neema kwa uaminifu zaidi, na kwamba umakini wangu unazidi kuwa wazi zaidi kwa Mungu. Kesho yake padri alienda chumbani kwa Mtakatifu Maria Faustina kumpelekea tena Ekaristi Takatifu. Maria Faustina anasema padri alivyoishika ile hostia, mwanga mkali ulitoka kwenye ile hostia ukaenda ukagonga moyo wa Mtakatifu Maria Faustina. Maria Faustina anasema nilijazwa na moto mkuu wa upendo kwa Mungu. Anasema Yesu alikuwa ananijulisha kwamba ninapaswa kujibu msukumo wa neema kwa uaminifu zaidi, na kwamba umakini wangu unapaswa kuwa wazi zaidi. Maria Faustina alikuwa anayaona hayo wazi wazi. Sisi tunaona kwa imani, yeye alikuwa anaona kiuhalisia kama Bwana alivyomwambia. Wewe unaona kiuhalisia, lakini wenzio wanaona kwa imani. Na inanifurahisha zaidi wanavyoniabudu kwa imani na kutambua mimi nipo hapa katika Ekaristi Takatifu, hata kama hakuna ishara ya uzima, hakuna ishara ya uhai mbele yao, lakini wanaamini nipo hapa. Inanifurahisha.
Mimi niseme tu tuwashukuru sana na kuwapongeza mapadri ambao wanatusisitiza na kutuongoza katika ibada ya Ekaristi.
Tuendelee.
Asanteni sana mababa.
Ili tokeo linaendelea. Maria Faustina anasema Bwana Yesu akaendelea kuniambia, uwe na amani, mimi nipo nawe. Maria Faustina anasema nikiwa katika uchovu nikalala. Jioni sister ambaye ananitunza akaja akaniambia, Sister Faustina, baada ya kukomunika hapo, anamwambia kesho hautompokea Bwana Yesu. Sawa? Hapo kuna siku mbili mfululizo padri anampelekea Bwana Yesu. Alafu Bwana Yesu hapa nyuma anamwambia nipo nawe, uwe na amani. Baadaye sister anakuja anamwambia, Sister Faustina, kesho hautompokea Bwana Yesu kwa sababu umechoka sana. Yaani kachoka na uchovu wa ugonjwa. Maria Faustina
maana yake kwamba kwa kawaida padre alikuwa
anampelekea, lakini sasa sister anakuja anamwambia kuanzia kesho hautopokea tena kwa sababu umechoka sana na ugonjwa.
Ah, okay.
Twende tutaona hii itakavyokuwa. Sister baadaye Maria Faustina anasema hii iliniumiza sana, kwamba naambiwa kuanzia kesho sitompokea Yesu. Asema iliniumiza sana, lakini nilisema kwa utulivu mkubwa, vizuri sana. Asema Akakubali.
Akaikubali.
Asema kwa utulivu mkubwa nikajibu vizuri sana, lakini iliniumiza. Maria Faustina anasema kulivyopambazuka kesho yake, anatuambia nikajiweka kabisa katika mapenzi ya Mungu. Asubuhi hii nilifanya tafakari zangu na nikajiandaa, nikajitayarisha kupokea Ekaristi Takatifu, ingawa sikuwa najua tena kwamba nitampokea Yesu Ekaristi. Maria Faustina anasema wakati mapenzi yangu na hamu yangu vilikuwa vimefika kiwango cha juu sana nimpokee Yesu Ekaristi, mara nikamwona serafi mbele yangu ambaye alishuka kutoka mbinguni amebeba Ekaristi Takatifu. Anasema serafi huyu akaniambia, tazama malaika wa Bwana. Wakati nimempokea Bwana Yesu, roho yangu ilikuwa imezama katika upendo wa Mungu na kwa mshangao mkubwa. Maria Faustina anasema hii ilijirudia siku 13.
Malaika anakuja
kutoka mbinguni amebeba Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo sister alivyomwambiaga Faustina, kuanzia kesho hautopokea tena kwa sababu umechoka sana kwa ugonjwa. Maria Faustina akasema vizuri sana, lakini anasema roho iliniuma sana. Kwa hiyo wakamsahau na walimsahau siku 13.
Maria Faustina anasema kesho yake asubuhi, baada ya kufanya tafakari zake na sala zake, anasema alijiandaa tu kupokea, japo anajua hawatamletea Yesu. Anasema mara nikamwona serafi mbele yangu amebeba Ekaristi Takatifu kutoka mbinguni, na akaniambia, tazama malaika wa Bwana. Akamwekea Maria Faustina anasema nikaekewa Ekaristi mdomoni. Hii ilienda siku 13. Serafi anakuja kutoka mbinguni na Ekaristi Takatifu anamkomnisha. Hapo hizo siku 13 hakuna padri tena wala sista aliyeingia kwa Maria Faustina kumpelekea Ekaristi Takatifu. Maria Faustina anaendelea.
Haiwezekani kwamba Kristo pia mwenyewe aliamua kusema basi kwa sababu mmemwambia hamtampelekea.
Tulia kidogo, tuendelee.
Au nini kilitokea?
Ngoja, ngoja kaka subiri, una haraka sana.
Na haraka sana.
Maria, tusikize Maria Faustina.
Maana mmejipa mamlaka ya kuzuia asinipokee, sasa subirini.
Maria Faustina anasema nilipompokea Bwana, roho yangu ilikuwa imezama katika upendo wa Mungu na mshangao mkubwa. Anasema hii ilijirudia kwa siku 13. Ingawa sikuwa na uhakika kuwa ataniletea Ekaristi tena siku inayofuata.
Okay.
Kwamba kila siku amekomnishwa leo, hajui kama kesho anakuja, kwa sababu si akwambii kesho anakuja.
Ndio.
Kesho anamuona, kesho anamuona. Anasema zilitimia siku 13. Maria Faustina anasema niliweka tumaini langu lote katika wema wa Mungu, lakini sikuweza hata kuthubutu kufikiria kuwa ningempokea Yesu Ekaristi kwa njia hiyo hiyo siku inayofuata. Maria Faustina anasema huyu serafi alikuwa amezungukwa na taa kubwa. Umungu na upendo wa Mungu uliakisiwa ndani ya huyu serafi. Alivaa vazi la dhahabu na juu yake saprisi ya wazi na stola. Kalisi ilikuwa ya kioo, ilifunikwa na pazia ya wazi. Mara tu aliponipa Bwana aliondoka. Huyu serafi alikuwa amevaa kama padri anavyoenda kwa wagonjwa kupeleka Ekaristi Takatifu. Si amekuja kwa mgonjwa Faustina?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo na Maria Faustina hapa anasema alikuwa akisha kumnika hawezi kuuliza kama kesho unakuja, lakini kesho serafi anakuja, kesho kutwa serafi anakuja. Zikatimia siku 13. Sawa. Maria Faustina anasema serafi alikuwa amezungukwa na taa kubwa inayowaka. Umungu na upendo wa Mungu ulikuwa unaakisiwa ndani ya serafi huyo. Alivaa vazi la dhahabu. Unaona mavazi yao huko mbinguni. Huyu serafi alivaa vazi la dhahabu. Juu yake alivaa saprisi ya wazi na stola. Kalisi ilikuwa ya kioo. Ile kalisi iliyowekewa Yesu Ekaristi ilikuwa ya kioo na ilifunikwa na pazia la uwazi. Mara tu aliponipa Bwana akaondoka. Hiyo ilienda kwa siku 13. Maria Faustina anaendelea kusema, mara moja nikiwa na hofu fulani ndani yangu, na muda mfupi kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu, serafi akiwa na Bwana Yesu amesimama mbele yangu, nikamuuliza Bwana Yesu, na sikupata jibu lolote. Nikamwambia, Serafi, unaweza kuniungamisha? Maana Faustina alikuwa anataka amalize kile kitu kwa serafi kabla hajamkomnisha. Sasa serafi ameshikilia Ekaristi, Maria Faustina akamuuliza, Serafi, unaweza kuniungamisha? Serafi akamjibu akamwambia, hakuna roho mbinguni yenye nguvu hiyo. Maria Faustina anasema, na muda huo huo akanikomnisha Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo nguvu ya maungamo ipo hapa duniani kwa mapadri. Umeelewa? Umeelewa?
Nakuelewa.
Ehe. Maria Faustina sasa, yani you know ile furaha iliyopita furaha zote za dunia, eh? Sasa anataka amalize kile kitu kwa serafi. Kama serafi unaletea Yesu Ekaristi, alafu na uzuri wako jinsi ulivyovaa, alafu serafi amevaa kama padri ambaye anaenda kwa wagonjwa, amevaa Cypris na stola. Ikabidi Maria Faustina akatamani kuungama. Anamuuliza, naweza kufanya kitubio kwako? Naweza kuungama kwako? Serafi anamwambia hakuna roho mbinguni yenye nguvu hiyo. Ehe. Anasema baada ya kunijibu akanikomnisha Yesu Ekaristi. Ehe. Kwa hiyo hakuna nguvu ya, hakuna roho mbinguni anayeweza mwenye nguvu hiyo. Nguvu ya sakramenti ya kitubio iko duniani, huruma ya Mungu ipo duniani. Kwa hiyo hayo watayafanya mapadri tu kwa nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu na Bwana Yesu wa huruma anakuwepo pale. Kwa hiyo kumbe serafi hatuwezi kuungama kwao, hatuwezi kufanya kitubio kwao. Ehe. Maria Faustina anamalizia anasema huruma ya Mungu iliyofichwa ndani ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni sauti ya Bwana ambaye anazungumza nasi kutoka katika kiti cha huruma. Njooni kwangu ninyi nyote. Kwa hapo una swali lolote? Umechoka kabisa.
Swali inaweza kuwa yaani nastaajabia tu hayo. Najaribu kuchukua kupata picha. Kuna wakati mwingine unakuta mgonjwa yuko hospitali na inawezekana pengine kwenye mazingira ambayo padre hayupo karibu. Unajua kuna parokia zina vigango na huenda hakuna shemasi, hakuna labda frateri ambaye anaweza kutumwa, hakuna labda katekista namna hiyo. Wengine wanakuwa wana hofu kwamba sijampokea Bwana, anaweza akawa anakata tamaa. Lakini labda inawezekana kumbe tukiwa na imani kadiri kama ambavyo inaweza kufanana na Mtakatifu Faustina, kumbe Kristo anaweza akawa anakuja.
Anakuja.
Yaani napata picha hiyo kwamba kumbe Kristo anaweza akawa anakuja kwetu kimiujiza bila sisi kujua. Kama kweli tunamwamini na tunasali vizuri, pale tunapokuwa tumeshindwa, manake Yesu anatufuata. Si ndio manake?
Si unaona hapa Maria Faustina
anatumwa malaika kama hivi, anakuja
siku 13 na malaika alikuwa amevaa mavazi kama padri. Anasema amevaa vazi la dhahabu. Unaona mavazi yao mbinguni. Amevaa vazi la dhahabu, juu yake surplice ya wazi na stola na kalisi ile, kalisi ilikuwa ya kioo ambamo ndani yake iliwekwa Yesu Ekaristi na ilifunikwa na kipazia cha wazi. Serafi anamkomnisha Faustina. Faustina kwa furaha akatamani sasa kama ananipa yote, akamuuliza unaweza kuniungamisha? Serafi anamwambia hakuna roho mbinguni yenye nguvu hiyo. Kwa nguvu ya sakramenti ya kitubio ipo kwa mapadri duniani.
Duniani.
Tunapata ile huruma tukiwa hapa hapa duniani. Kwa anasema baada ya kunijibu hivyo akanikomnisha na akaondoka.
Fundisho kubwa sana
Maria Faustina anasema huruma ya Mungu iliyofichwa ndani ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni sauti ya Bwana ambaye anazungumza nasi kutoka katika kiti cha huruma. Njooni kwangu ninyi nyote
msumbukao
na kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha. Tunataka nini tena?
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Okay.
Tokeo lingine Mtakatifu Maria Faustina anasema leo ile sehemu imeisha ile. Ile sehemu imeisha. Kwa zile siku 13 Maria Faustina amekomnishwa na Serafi, analeta Yesu Ekaristi kutoka mbinguni. Siku 13 zimeisha, Maria Faustina akaamriwa ayaandike yale yote na akawaelezea mapadri. Hizi siku 13 ambazo hamjaja, Serafi alikuwepo hapa na nikomesha. Sasa Maria Faustina akapata nafuu, maana ilikuwa sio kupona, anapata nafuu, anarudi anaendelea na wenzake. Akapata nafuu, anatuelezea tena katika tukio lingine, anasema leo wakati wa kuabudu nilimwona Bwana Yesu kama vile anavyoonekana kwenye picha ya huruma ya Mungu.
Miale ilikuwa inatoka ndani ya moyo wake mtakatifu. Anasema ile miale ilienea kanisani kote, na Bwana Yesu akaniambia hivi, lakini nataka kukuambia kuwa tayari uzima wa milele ni lazima uanzie hapa duniani kupitia komunio takatifu. Kila komunio takatifu itakufanya uwe na uwezo zaidi wa kuungana na Mungu milele yote. Umeelewa kaka Gao?
Kwa kadiri tunavyojiongea altare ndivyo tunajipeleka karibu zaidi.
Ili tukio Maria Faustina anasema leo wakati naabudu nilimwona Bwana Yesu kama anavyoonekana kwenye picha ya huruma ya Mungu. Yesu wa huruma huyu anaitoa miale. Anasema na miale hiyo ilikuwa inatoka ndani ya moyo wake mtakatifu, na ile miale ikaenea kanisani kote, hii miale myeupe na miekundu. Na Bwana Yesu alituambia hii miale manake nini? Ni damu na maji yaliyotoka ndani ya moyo wangu mtakatifu.
Damu na maji.
Na akasema tuheshimu hii damu na maji, hii miale kwa sala ipi? Unakumbuka ile sala?
Ewe damu na maji. Ndiyo.
Ewe damu na maji yaliyotoka ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu, ninakutumainia.
Ninakutumainia.
Kwa hiyo Bwana alisema tuiheshimu, tuiabudu, tuitukuze. Hii miale ni damu na maji. Kwa hiyo tuheshimu hii miale, hii damu na maji kwa sala hiyo ambayo Bwana alimfundisha Mtakatifu Maria Faustina. Ewe damu na maji yaliyomwagika kutoka ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu, ninakutumainia. Kwa Maria Faustina anasema hapa Yesu aliyewekwa kwenye monstrance anamwona huyu hapa. Miale inatoka kwenye chanzo chake ni ndani ya moyo wake mtakatifu. Inatoka miale inaenea kanisa zima. Bwana anamwambia Mtakatifu Maria Faustina, lakini ninataka kukuambia kuwa tayari uzima wa milele ni lazima uanzie hapa duniani kupitia komunio takatifu. Kila komunio takatifu itakufanya uwe na uwezo zaidi wa kuungana na Mungu milele yote. Kwa hiyo sisi tuna neema ya kukomunika kila siku, Jumatatu mpaka Jumapili, tarehe 1 mpaka tarehe 30. Neema hiyo tumebarikiwa, yaani kushiriki misa takatifu. Na Bwana hapa anasema maneno ya Mungu, nataka kukuambia kuwa tayari uzima wa milele ni lazima uanzie hapa duniani kupitia komunio takatifu. Kila komunio takatifu itakufanya uwe na uwezo zaidi wa kuungana na Mungu milele yote. Sawa kaka.
Natumai mtazamaji mpendwa, neno hili umelisikia, neno limekufikia na bila shaka utalizingatia.
Maria Faustina anasema tukio lingine ilo hapo tumeelewa kaka Gao.
Tumeelewa.
Bwana alichosema.
Na naamini na wenzangu pia tunaotazama wameelewa. Yeah.
Anaendelea kutuambia Mtakatifu Maria Faustina, nilipompokea hii tukio lingine wakati wa misa takatifu, nilipompokea Yesu katika komunio takatifu, moyo wangu ulilia kwa nguvu zote, Yesu, nibadilishe kuwa hostia nyingine. Nataka kuwa hostia hai kwa ajili yako. Wewe ni Bwana mkubwa na mwenye nguvu zote. Maria Faustina anasema hii siku alikuwa misa, baada nilipokuwa nimempokea Yesu katika komunio takatifu, moyo wangu ulilia kwa nguvu zote, Yesu, nibadilishe kuwa hostia nyingine. Nataka kuwa hostia hai kwa ajili yako wewe, na wewe ni Bwana mkubwa na mwenye nguvu zote. Maria Faustina anatuambia, ndipo Bwana Yesu akanijibu, Wewe ni hostia iliyo hai inayompendeza Baba wa mbinguni. Lakini tafakari, je, hostia ni nini? Ni sadaka. Umeelewa?
Lazima ujitoe.
Maria Faustina alikuwa sadaka. Si hapa amemwomba Bwana Yesu, nibadilishe niwe hostia nyingine. Bwana anamjibu, anamwambiaje? Wewe ni hostia iliyo hai inayompendeza Baba wa mbinguni. Lakini tafakari, je, hostia ni nini? Ni sadaka.
Kama Kristo mwenyewe
alivyo sadaka. Alafu ona neno la Bwana anavyomwambia, wewe ni hostia hai inayompendeza Baba wa mbinguni. Kwa Maria Faustina alikuwa anapendezwa na Baba wa mbinguni. Hayo ni maneno ya Mungu Mwana. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu. Anamwambia Maria Faustina, wewe ni hostia iliyo hai inayompendeza Baba wa mbinguni. Lakini tafakari, hostia ni nini? Ni sadaka.
Kwa hiyo hata kama kwa mfano haya tunayoyaongea, wapo ambao wanajitahidi, maana yake bado wasiamini kwamba wako kwenye nafasi, yani wako kwenye ule mstari kabisa. Wanapaswa kuendelea kusimama imara, kuendelea na bidii na juhudi
Sana, sana, sana
wasijiamini kwamba mimi niko kanisani, mimi nasali kila siku misa, mimi nampokea Kristo kila siku. Maana yake yani kama Faustina anaambiwa hapa, maana yake bado ya aone bado anadaiwa, ana deni.
Maria anadaiwa, Yani,
kwa unapokuwa unaishi utakatifu, maana yake bado unadaiwa utakatifu zaidi,
na uwe sadaka.
Uwe sadaka.
Yani mimi napenda maneno ya Bwana anavyomwambia. Yani wewe unaweza ukamtafakari Faustina ni nani? Yani hapa Bwana amejibu, anayejibu ni Bwana Yesu. Wewe ni hostia iliyo hai inayompendeza Baba wa mbinguni. Kumpendeza Baba wa mbinguni?
Aliambiwa Yesu, mwanangu mpendwa wangu.
Sasa hapa Bwana Yesu
anamwambia Faustina,
wewe ni hostia iliyo hai inayompendeza Baba wa mbinguni. Lakini tafakari, je, hostia ni nini? Ni sadaka. Kwa lazima uwe sadaka. Sadaka ni nini? Mateso.
Mateso kwa ajili ya Kristo.
Tusilalamike katika mateso yetu. Tuyapokee kwa upendo, tuyaunganishe na mateso ya Bwana Yesu msalabani na tumshukuru Mungu. Labda ndo sadaka zetu na sisi ndo hostia kwa njia ya mateso.
Okay. Tusiache kumpokea Kristo.
Tusiache kumpokea Kristo kwa sababu Bwana Yesu anasema, lakini ninataka kukuambia kuwa tayari uzima wa milele ni lazima uanzie hapa duniani kupitia komunyo takatifu. Kila komunyo takatifu itakufanya uwe na uwezo zaidi wa kuungana na Mungu milele yote. Kwa hiyo umilele wetu utaanzia duniani kupitia Ekaristi Takatifu kwa kumpokea Bwana. Kwa vile tunampokea tunaungana naye, kwa hiyo na sisi uzima wetu wa milele unaanzia hapo.
Areta.
Yes.
Shukrani.
Amina.
Ekaristi Takatifu na Mtakatifu Sister Maria Helena Faustina Kowalska.
Leo tumemaliza.
Bahati nzuri tunahitimisha.
Leo tumemaliza.
ndivyo tunavyohitimisha.
Yes. Jumapili 12.
12.
Tumeongea kuhusu sakramenti ya Ekaristi Takatifu, jinsi Mtakatifu Maria Faustina alivyokuwa anafunuliwa na Bwana Yesu.
Ekaristi Na leo kwa mara ya kwanza tunapohitimisha muktadha huu wa Ekaristi Takatifu na Mtakatifu Faustina, kipindi chetu pia kimepata maji ya kunywa.
Oh. Asante, asante sana. Ehe. Kwa hiyo Kakagau, Jumapili ijayo tutaangalia Niseme au ndo unasemaga surprise?
Iwe surprise.
Iwe surprise. Okay.
Tunaendelea. Tumaini 33 iko na wewe mtazamaji mpendwa popote ulipo, wewe muamini, ewe mtu mwenye mapenzi mema ambaye unapenda kutazama mafundisho kutoka Tumaini TV na vipindi vingine mbalimbali, basi hapa ni mahali pake. Jarife la Tumaini TV. Labda una neno la kuhitimisha na mada hii kwa uzuri zaidi, kwa utamu.
Kakagao, yaani ile neno la Mama Bikira Maria, tumpendeze Mungu kwa unyenyekevu, usafi wa roho na imani, upendo kwa Mungu. Tukiwa wanyenyekevu, tukiwa katika usafi wa roho, tukiwa na imani, upendo kwa Mungu, ndipo Bwana Yesu Ekaristi ataweza kukaa ndani yetu. Ndipo tutakapokuwa tabernacle katika roho zetu. Bwana atatulia ndani ya roho zetu. Zile fadhila tatu, kila Jumapili lazima niziseme zile fadhila tatu: unyenyekevu, usafi wa roho na upendo kwa Mungu. Ukiwa na upendo kwa Mungu, jua wewe una imani. Tukiwa na zile fadhila tatu, ndipo Bwana wa Ekaristi, Bwana wa huruma atakaa katika roho zetu. Akikaa katika roho zetu, Bwana ameahidi, anasema nini? Lakini nataka kukuambia kuwa tayari uzima wa milele ni lazima uanzie hapa duniani, na tunampokea Bwana wa huruma tukiwa hapa duniani. Tunampokea Bwana wa Ekaristi tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo anasema uzima wa milele unaanzia tukiwa hapa duniani kupitia komunio takatifu. Komunio takatifu ni nani? Ni Yesu. Bwana Yesu tukimpokea akakute ndani yetu unyenyekevu, usafi wa roho na kumpenda Mungu, ndipo kila komunio takatifu itatufanya tuwe na uwezo zaidi wa kuungana na Mungu milele yote.
Asante sana. Na Ekaristi Takatifu, basi tuungane nao wote kote ulimwenguni na Tanzania yetu leo kama tulivyoongea, na tuendelee basi kujiweka mbele ya Ekaristi kwa ajili ya kuomba huruma ya Mungu kwa ajili ya nchi yetu.
Yes.
Lakini tusisahau ulimwengu mzima kwa sababu unateseka pia kwa namna moja.
Si wiki iliyopita tuliona Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, mwambie mama mkuu, nataka ibada ya kuabudu Ekaristi iwepo hapa na muombe ulimwengu mzima, muombe huruma kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo kama wale walipewa kazi ya kuombea dunia, kuombea ulimwengu mzima mbele yake yeye Yesu Ekaristi, na sisi pia tufanye hayo mbele ya Ekaristi, tuombee ulimwengu mzima
na kanisa letu pia.
Yes.
Naam. Shukrani kwake Simon Peter, akimshukuru Meki Makali, mshukuru pia Sister Leonora John Ganunga. Asante sana pia kwa ushirikiano na matashi mema Padre Paul Sabuni Mboje, paroko wa parokia Mtakatifu Ambrose IPTL. Asante.
Shukrani
kwa ajili ya hii Ekaristi Takatifu, ishara ya umoja, kifungo cha upendo yake Kristo na pamoja na roho zote ambazo zimemwadhimisha Kristo ulimwenguni kote katika Ekaristi leo.
Amina. Amina, amina. Amina. Amina.
Mimi ni Gauden Sierra, yeye ni Areta Leonard Simon kutoka parokia ya IPTL. Tuseme asante kwako na tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Usisahau kwamba kila Dominika muda kama huu, lakini Jumanne saa 12 jioni na Jumatano saa 3 kamili usiku ni marudio. Tufunge kwa sala.
Tunaukimbilia
ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu,
usitunyime tukiomba katika shida zetu,
tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Amina.
Maria mama wa Mungu, Maria mama yetu, Maria mama wa familia zetu, Mtakatifu Maria Faustina, Malaika na watakatifu wote wa Mungu, Tumsifu Yesu Kristo.
utuombee. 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 Milele amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Udugu katika kuponya ulimwengu. Tumaini Media, watie moyo nduguzo.
Amina.